Hello, hello. Hope you're doing well. I'm very very excited na habari nzuri nzuri sana nataka kushare na wewe katika hii video. Moja ya changamoto ambayo wanafunzi wengi wamekuwa wakilalamika ni kuwa katika kozi ya Online Profits University kuna sehemu nimefundisha namna ya kutumia AI kutengeneza picha kwa ajili ya kutangaza katika Facebook na Instagram. Lakini bahati mbaya ile application ambayo nimeshare ya Midjourney sio bure tena kama ilivyokuwa wakati ule nimerekodi. Na kwa kipindi kirefu ilikuwa inanikereketa kwa sababu wanafunzi wengi wakawa wanauliza, "Dokta, nifanye nini?" Na option ambayo nimeshare ni kutumia ile Bing AI kwa ajili ya kutengeneza picha, lakini still inatengeneza picha sio mbaya, lakini bado nilikuwa sijaridhika. Lakini sasa hivi nimepata kitu, I am telling you, babu kubwa. In fact, not kwa nimepata, nimekutengenezea kwa ajili yako. I have made it specially for you kwa ajili ya matangazo. Hizi picha unatengeneza ni specially kwa ajili ya matangazo. Nimetengeneza ni kama program kwa ajili ya kudesign picha ambazo zitafanya vizuri kwenye matangazo ya Facebook na Instagram. Maksudi, yani by design ipo hivyo. So bila kupoteza muda, wacha ni share na wewe hapa, ikisha nitakufahamisha exactly unaweza ukafanya nini. Na uzuri, habari nzuri ni nini? Ni bure kabisa, you can use it for free. Okay? So kitu chenyewe ndo hichi hapa, inaitwa Glif. Sasa kama unavyoona hapa, ni Facebook Ad Image Creator. Hii nimeitengeneza mimi. Unaona hapa by Dr. Said Said hapa. This is my account, nimeitengeneza. Na uzuri utaandika hapa kwa Kiswahili. Na Midjourney kwa Kiswahili ilikuwa huwezi kuandika. So ukitaka kutengeneza tangazo utaandika unataka kutengeneza picha gani kwa ajili ya kubandika tangazo lako. So let's say upo katika soko labda la watu wa vidonda vya tumbo. Na picha ambayo unataka uweke ni picha ya mtu ambaye labda ana furaha huku ameshika tumbo. So unaweza ukaandika hapa, "Nitengeneze picha ya mwili mzima wa kijana wa Kitanzania mwenye furaha kubwa sana." Okay? And then unabofya run hapa. Sasa unaona hapa kuna vitu vinatokea in the background. Hii prompt ndo hii niliyoiandika hapa, ikisha inatafsiri kwa Kiingereza, ikisha baada ya kutafsiri inaandika prompt nzuri zaidi kwa ajili ya matangazo ya Facebook. Hapa sina haja ya kuambia kwa hii ni kwa ajili ya matangazo ya Facebook. Ikisha sasa hivi inatengeneza picha kama unavyoona hapa. Sasa tusubiria hiyo picha yetu tuone. Okay, imekuja picha ya mwanamke ambaye ana smile, mwanamke wa Kiafrika. Angalia picha ilivyokuwa very clear. But unfortunately hajashika. Okay, sijaandika. Okay, sijaandika anashika tumbo. Nitengeneze picha ya mwili mzima wa kijana wa Kitanzania mwenye furaha. Kijana wa Kitanzania aliyekamata tumbo lake akiwa na furaha kubwa sana. Sasa kama unataka, okay, wacha tu run hii tuone itakujaje. Kama unataka mwanamme unaweza ukaandika kijana wa kiume, kama mwanamke unaweza ukaweka kijana wa kike. Hapa inaweza ikawa mwanamme au mwanamke, ikawa yoyote kwa sababu sija specify. Lakini wacha tuone kitu gani kitatokea. Okay, imekuja kijana Ambaye ana smile lakini hajakamata tumbo. So nitengeneze picha. So what you do, you just keep running this mpaka itakuja. Okay, so sitotaka kuspend muda zaidi, lakini let us try another one. Tuseme nitengenezee picha ya mwanamke wa Kitanzania mjamzito aliyekambata tumbo lake akiwa na furaha kubwa sana. Okay, so let's see what is going to happen hapa. Okay, so hapa ndo tunasubiria sasa. Hapa ndo natengeneza picha, ndo kama unavyoona kuna process ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa hivi na picha hiyo tayari. Okay, kama unavyoona hapo, you see how cool that is, and the image is very very good, very very good image. Na hizi image kama hizi zina perform vizuri sana Facebook, kwa sababu nishaiseti katika hii program kuwa hizi picha kwa ajili ya Facebook, mtu akiona asimame aangalie. Just look at this image, utajua kama hii imetengenezwa na AI. This is crazy. This is crazy. Sijui tujaribu kitu gani tena chingine. Let's say upo katika soko gani? Soko la okay, tuseme wanaume, nguvu za kiume. Okay. Now image gani unahisi ni nzuri? Labda image ya mwanamme shupavu. Okay, so mwanamme shupavu mwenye misuli ya kufa mtu, labda tuandike hivyo, au you can even make it more interesting, mzee wa Kitanzania mwenye misuli mwilini kama kijana. Akiwa amekaa na mkewe mrembo, labda kitu kama hicho. Let us see how it's going to look. Ah, okay, so hapa your prompt violates the content policy, hawataki. Obviously kuna maneno mengine sijui kwa nini ndo hizi policy hazikubali. Sijui hapa mkewe mrembo au mzee wa Kitanzania mwenye misuli, au labda hii tuiondoe, akikaa na mkewe, tuangalie kama itakubali. I'm telling you, this program is really really amazing. Crazy, crazy, crazy program. Okay, hatuja okay. Imekuja hapa lakini unfortunately haijaja wa Kitanzania. Okay? So kama haijakubali obviously unairun tena. Sometimes huwa inakosea. You keep on running mpaka utapata unayotaka. And imagine zamani uanze kutafuta hizi picha. Yani it's very headache. Au unakuta picha moja Watu 1,000 wanatumia picha hiyo hiyo. So hapa you just come, unatengeneza picha yako and unaibandika. Okay, so haijaja, but you keep on doing it. Okay? So anyway, hapa kuna baadhi ya picha ambayo nilikuwa na test kufanya. Hiyo hiyo ya mzee ambaye unaona huyu mzee lakini ana mwili wa kijana. Ah, unaona kuna nyingine hapa sizioni. Sijui zimepotelea wapi, but hii hapa. Sasa kama unaona hii hapa picha ya mzee mwenye mwili wa kijana, misuli kama kijana. So I've been testing baadhi yao and I'm telling you the images are so beautiful. Hii ikionekana Facebook mtu lazima ataganda. Angalia kama picha hii very clear hapa katikati, ikisha pembeni ni blur, lighting yake na kila kitu. Hapa nimeandika mbwa anaendesha baskeli. It's crazy yani. It's crazy, the images are so amazing. Okay? So link nitaiweka hapa. Nitaiweka hapa. Ikisha ukishakuja utatengeneza account yako, utaambiwa u create account, utaandika email na password, utatunga password, na ukitaka kusave picha utabonyeza tu right click, ikisha unabonyeza tu save image, una save image, unaiupload katika tangazo lako, mambo yanaenda vizuri. Okay? So tell me what you think about this. Tell me what you think about this. Comment hapa chini, niambie what unaionaje hii program. Ikisha ningependa kusikia update yako. Take care and have a good day. Peace.